Wana wa Mungu, habari ya uzima. Karibuni tena kwenye channel ya Sabina Luyego katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Basi leo ninawaalika katika kusikiliza historia yangu, jinsi Mungu ambavyo amenikutanisha na mume wangu kwa namna ya ajabu. Niliwa promise kwamba nitawasimulia ili watu wapate kujifunza vitu vingi sana, kwamba mtu unaweza ukaomba na Mungu akakujibu, na Mungu anaweza akatumia njia tofauti tofauti kukutanisha na yule ambaye amekusudia uanze naye maisha katika utume wa ndoa. Basi karibuni sana. Nilianza kuomba rasmi kuhusu mume ilikuwa 2010 nikiwa mwaka wa pili pale chuo cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Nilianza kwa njia ya maombi, nilikuwa nafunga wiki nzima na futuru jioni. Kwa kipindi hicho cha mfungo asubuhi nilikuwa nahudhuria misa za asubuhi, na kipindi kile cha mageuzi nahakikisha kabisa namwambia Bwana Yesu, ninahitaji unipatie mume ambaye atanifanya nimtukuze Mungu katika ndoa yangu, hata nifanya nilie katika hiyo ndoa. Na huwa nikitoka kwenye hiyo misa jioni, kabla ya kufungua mfungo wangu, nilikuwa nasoma neno la Mungu na nilikuwa natumia Mwanzo ile 2:18. Kwa wale wasoma Biblia wanajua kwamba Mungu alisema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ile neno la Mungu kutoka katika Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka 11, kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kama nyinyi binadamu, mtoto akiomba samaki haumpi nyoka, na akiomba mkate haumpi jiwe, basi kama nyinyi mnaweza kutoa vipawa hivyo, Mungu anaweza kutoa vipawa hivyo vyema zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na msimu Mungu, naomba Mungu, wanadamu sisi tunaweza kutoa vipawa hivyo vyema kwa watoto wetu, basi wewe Mungu ambaye ni mtakatifu unaweza kutoa vipawa hivyo vyema zaidi. Kwa hiyo mimi ninavyokuomba kuhusu mume, najua utatenda zaidi ya hivi ambavyo nakuomba. Kwa hiyo ile awamu ya kwanza nilivyofunga usiku, nilivyolala nikaota kwamba kuna mwanaume mrefu mweusi ananiambia mke wangu. Nilivyoamka, nilivyoshtuka, nikaendelea kulala. Asubuhi nikajiuliza, kwa mume wangu ni mrefu mweusi mpole. Sasa nikajiuliza, weusi warefu wako wengi, tamjuaje? Nikapotezea. Kwa si unajua imani ndogo. Kwa akati niko tena mwaka wa pili mwishoni, sasa ilikuwa ni 2011 kama hicho. Kwa nikawa nimefunga tena. Kwa kufunga Mungu hakusema na mimi chochote. Lakini cha ajabu, baada ya kukaa siku mbili nikapigiwa simu na mratibu wetu wa fellowship, mimi ni mkarismatiki Mkatoliki. Akasema, Sabina, nimeota kuna mwanaume hapa ananiambia kwamba ameingia fellowship kupitia wewe. Nikajiuliza nikasema okay, kwa hiyo mume wangu hatakuwa ni mmoja wa wana fellowship ila ataingia kupitia mimi. Lakini nikajiuliza tena, ina maana mume wangu itakuwa ni lazima akutane na huyu kaka. Sasa yani nikawa najiuliza maswali mengi. Kwa hiyo mume wangu atakuja kabla huyu kaka hajamaliza chuo. Kwa hiyo na kwa sababu alikuwa hajui kwamba mimi naomba nini, mimi nilijua kwamba Mungu amesema na mimi kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo nikakaa, ilipofika mwaka wa tatu nikafunga tena. Hiyo ilikuwa mwezi wa 4. Nikafunga tena. Nilipofunga Mungu akanionyesha usiku, nikaota mume wangu yuko anafundisha watu wazima, yani watu wakubwa, hawajavaa uniform. Alafu baadaye ikatokea tuko sehemu kuna miti hivi, kuna watoto wanafanya usafi, afu kukawa na bembea. Kwa hiyo mume wangu akaja kwenye ile bembea akawa anabebea, ananiambia napenda kubembea. Nikashtuka. Kisha nikawasimulia rafiki zangu, wakacheka, wakasema huyo mume wako atakuwa mwalimu wa chekechea. Kwa tukapotezea hapo. Lakini muda ukapita kama mwezi hivi. Nikawa nimenani, kuna dada mmoja tuko namuonaga tu anapita pale hostel za Manyara kwa Roro Soma Sauti Mwanza, anajua, anaenda anapita anaelekea mahali. Sasa nikanambia kila Jumapili unapita unaelekea wapi? Akasema naenda kituo cha watoto yatima, huwa tuna huduma huko kila Jumapili. Nikasema ise natamani, ila nikawa nashindwa kwenda. Kwa ghafla nikajikuta nimekorofishana na mratibu wa aliyekuwa mratibu wa kwanza wa fellowship.
Ilikuwa watu wamempelekea maneno ya uongo, ghafla akaja bila kuniuliza mimi, akawa tumejibizana maneno ya ambayo sikutegemea kama mratibu wangu, alafu alikuwa rafiki yangu sana, aniambie hivyo. Kwa nikajikuta sijatamani tena kwenda fellowship, nikawa tu nikitoka kanisani nakaa nyumbani. Kwa sasa nikasema kwa sababu nimeshazoea kwenda jioni kanisani nini, kasa siwezi kukaa hivi hivi. Nikawa nimemtafuta yule dada. Nilipomtafuta yule dada nikajikuta nimejiunga kwenye ile huduma, anajiita huduma ya Sant'Egidio. Kwa nikawa naenda kule kwa watoto yatima. Kumbe Mungu ameruhusu vile makusudi. Kumbe Mungu atanikutanisha na mume wangu kupitia ile huduma. Basi baada tu ya kuanza kwenda kwenye ile huduma, nikawa nikiwasha TV, nilikuwa napenda sana kuangalia Emmanuel TV. Neno linatokea pale kwenye TV linaandikwa forgive. Kila nikiwasha TV, yani utafikiri linanisubiria mimi niwashe. Kwa hiyo ikaenda hivyo kama wiki, ikasema okay, Mungu anataka nisamehe. Kwa hiyo nikajikuta nimesamehe, nimerudi kwenye fellowship. Nilivyorudi kwenye fellowship nikawa naendelea kusali. Lakini ukapita muda kidogo, roommate wangu akawa amenile, yani akawa ghafla nikakuta kuna kaka ananipigia kwenye simu yangu, tunawasiliana. Hasa nini kama family friend wao nilimjua kupitia yeye. Sasa nikashangaa mbona ukaribu huu? Alafu amepata wapi namba yangu? Dada akasema ni mimi alinipa. Akasema anapendaga kweli kuja kuoa mwalimu. Basi hivyo akawa yuko karibu, amala akiwa ameenda Kenya kufuata mzigo, anasema mbona unipigie simu sasa? Kajiuliza nipigie simu nini hivyo, ikawa karibu, tuko karibu. Sasa nikaanza kama kumpenda ghafla, lakini akawa na features zile zile, mweusi, mrefu, mpole. Sasa rafiki zangu akaniambia ndio huyo huyo ndio ni sasa. Hamna. Yaani humu ndani kuna sauti inaniambia hapana, siye. Ngasa hapa ninatakiwa nirudi kwenye maombi. Nikarudi nikamwambia Mungu, kama ndiye naomba umfunue. Yaani kwanza naomba umfunue huyu mkaka, nimjue tabia yake, nimjue alivyo. Alafu kama siye naomba umpoteze kabisa, umtoe kwangu kabisa. Yaani sitaki hata kuingia kwenye hatua yoyote ile kama sio wa kwangu. Basi ghafla nikakuta anaongea, mimi sipendi kuoa mwanamke fupi, sijui na nini. Kana mshangaa, akawa anaongea vitu vya ajabu ajabu. Basi baadaye akaja kusema oh, huyu dada anajipendekeza kwangu. Yaani niliumia. Sasa yule dada aliyempa namba yangu akaumia, akasema huyu dada mbona yani hata alikuwa hata hana hata urafiki na ni mimi ndo nimempa namba yake na baada ya yeye kuniomba. Kwa hiyo nikaumia sana. Siku nikalia, rafiki zangu akasema yani haya mambo ya kuomba Mungu, bora hata ungemkubaliaga tu mkaka yeyote ukawa na urafiki naye. Nililia, lakini sauti ikawa inaniambia ndani yangu, kati ya wewe na Yesu ni nani amedharau, yani amedhiakiwa au amedhalilika? Wewe umedhalilika kumpita Yesu. Nikajikuta napata nguvu. Kasuka hapo nikaanza kumwimbia Mungu na sifu. Rafiki zangu wanatoka darasani wananikuta mimi naimba. Kuna mmoja akaniambia, aise, wewe utakuwa chizi na wewe Yesu wako. Yaani tumekuta unalia muda si mrefu saa hizi unaimba. Nikamwambia hamna, Mungu amenipa nguvu, amenitia nguvu. Basi ikapita mwezi.